Ndio. Ndio.
Umefika baba. Baba, ya sasa baba. Ya sasa baba. Wakati wangu umefika.
Inua nyumba yako. Moja kwa jina la Yesu Kristo. Baba. Yes, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, timka. Unawakomboa ndugu zako wote. Unawatoa mahali. Mungu anakupa kazi ya kuwatoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Nabii Nico Kalebu wa huduma ya Sauti ya Nabii ni Uwezo wa Mungu. Niko hapa mbele yako nikikuletea ratiba muhimu sana, ratiba muhimu sana. Tarehe 30 na 31 mwezi huu wa 10 tutakuwa tukihitimisha mwezi na maombi ya kuvunja ngome ya maadui. Kumbuka maombi haya yatafanyika hapa Murieti Dampo katika hema la Sauti ya Nabii hapa mjini Arusha. Kutakuwa na kongamano kubwa sana, kongamano litakalokuwa limebeba historia, litakuwa limebeba matokeo. Labda kabla sijasema mambo mengi, niko na watoto wa Mungu tumekusanyika mahali hapa leo kwa sababu ya kuletea jambo jema sana. Lakini kuna kitu kipya ambacho wewe una sababu ya kujifunza. Lakini nataka nikwambie kwamba wakati mwanadamu amekata tamaa ya maisha, narudia, wakati mwanadamu amekata tamaa ya maisha, bado ipo njia ya kutokea. Bado ipo njia ya kutokea. Ngome ya maadui inatakiwa ivunjwe au maadui waikimbie. Sasa ni nini kitatokea? Itakuwa ni Jumapili na Ijumamosi tarehe 30 na 31 kuanzia saa 5 mpaka baadaye. Nabii Niko nitakuwa nikifanya huduma kubwa ya ukombozi wa maisha yako. Kitu cha msingi, hutakiwi kudharau wala kupuuzia, wala hutakiwi kuona jambo la kawaida. Pengine hujajua ni kwa nini Mungu ametupa neema ya kuandaa kongamano kubwa hilo la maombi hayo ya kufunga mwezi. Na hii ni ratiba ambayo tunaianza kwamba kila mwisho wa mwezi tutakuwa na maombi ya historia. Kila mwisho wa mwezi tutakuwa na siku 2 za kufanya matukio juu ya wote wanaotutesa na kutuonea. Ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukatazama hapa. Unaweza ukatazama hapa. Wako watu ambao Mungu amewatendea kwa kiwango kikubwa. Wako watu ambao Mungu amewagusa. Jifunze kwamba maisha ya mwanadamu anayeweza kuyainua na kuyagusa ni Mungu. Na mimi nikueleze, hutapaswa kukata tamaa. Ni siku muhimu sana. Ni siku yenye kusudi jipya kwako. Ni siku yenye ishara, ni siku yenye maajabu. Ni siku ambayo Mungu atajibu. Mungu atatoa makovu yaliyobeba moyo wako. Mungu atafuta maumivu na majeraha yaliyotesa maisha yako. Itakuwa siku ya kuvunja ngome zote ambazo zimekuwa zikikufunga wewe. Ngome za maadui, ngome zote, ngome zote. Mwimbaji mmoja akasema ngome zimeanguka. Itakuwa siku ya kuangusha ngome.
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa mtumishi wa Mungu Paulina Emmanuel. Nikukaribishe kwenye kongamano kubwa la maombi ambayo itafanyika siku ya Jumamosi na Jumapili ya mwisho wa mwezi ambayo ni tarehe 30 na tarehe 31. Ni siku muhimu sana, ni siku maalum sana. Ninaomba usikose, mtu wa Mungu. Ni siku ambayo unaenda kutoa mizigo ulioibeba. Ni siku ambayo unaenda kufunguliwa kwa viwango vya juu sana. Ni siku ambayo unaenda kukutana na Mungu uso kwa uso. Nikushauri jambo moja, mtu wa Mungu. Usisahau kuwaleta hata wenye shida mbalimbali. Wako wengi wanaopitia katika magumu, wako wengi ambao wamekata tamaa, wako wengi ambao hawaoni upenyo katika maisha yao. Lakini Mungu yupo, na siku ya tarehe 30 na 31 Mungu ataenda kuonekana. Ninaomba usikose, mtu wa Mungu, niwakaribishe nyote kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwakaribisha katika kongamano litakalofanyika mwezi huu tarehe 30 na 31 katika kanisa la Sauti ya Nabii Murieti Dampo. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Niuweza TV, naitwa Irene Emmanuel. Niko mbele yako leo nikikukaribisha katika kongamano litakalofanyika tarehe 30 na tarehe 31 siku ya Jumamosi na Jumapili. Usikose kongamano hilo. Kongamano hilo tutakuwepo na Nabii Nicholas Caleb ambaye atakuwa ni kiongozi wetu wa kongamano hilo. Walete wagonjwa ambao hawajiwezi, viwete, vipofu, siku hiyo Mungu atatenda miujiza juu yao. Ninakukaribisha wewe, familia yako, rafiki zako, ndugu zako, walete wote nao wote watapokea muujiza. Ni tarehe 30 na tarehe 31 siku ya Jumamosi na Jumapili ya mwezi wa 10 2021. Karibu upokee muujiza wako.
Kila mmoja amekuwa na kitu cha muhimu cha kukueleza, na ukimsikiliza utaelewa kwamba anakusudia nini. Lakini madhumuni makubwa Ni Jumapili na Jumamosi ya tarehe 30 31 mwisho wa mwezi huu wa 10 mwaka 2021. Kutakuwa na mambo muhimu sana, mambo ya lazima kufanya wewe uwe huru. Si kitu cha kupuuza. Chukua umuhimu na chukua kusudi. Mungu akubariki sana. Fika bila kukosa. Wagonjwa wote wataponywa. Na kueleza kweli, magonjwa wataponywa, laana itaondoka, mikosi itaondoka, kila upepo mbaya hautakuwa juu ya watu wa Mungu. Usikose. Mungu akubariki sana. Amen.